Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Zungumza na Mlilo, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye msiba wa mama yetu, ama wengine tunaweza tukasema pia bibi yetu Grace Mapunda hapa nyumbani kwake Sinza Mori, ambaye alifariki siku hii ya leo asubuhi, na taarifa zilionekana kwenye mitandao ya kijamii. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamefika hapa, pengine tunaweza tukazungumza naye tufahamu historia yake, lakini pia amemfahamu vipi marehemu, ukaribu wake yeye na marehemu mpaka umauti unamkuta. Tuko na brother Mlilo, pole sana na msiba.
Asante, ni pole setu, yani ni pole yetu wote, si ndio?
Ndio.
Mama ni mtu ambaye nimemfahamu kwa muda, lakini nikisema kwamba sikupata bahati ya kufanya naye kazi. Nakumbuka nimemfahamu before nipo Kigoma, aliwashawahi kuja kufanya kazi, lakini kipindi ambacho anafanya hiyo kazi mimi nilikuwa bado sijapata nafasi. Kwa nilimuona, lakini ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia yetu ya filamu kwa upande wa kina mama wote. Ni mmoja kati ya mimi brother wangu alionishika mkono, ambaye aliwahi kunisaidia kupitia sanaa yangu, mwingine kabisa alishawahi kuniambia yeye aliwahi kuwa mwalimu wake wa sanaa. Kwa hiyo inaonekana ni mama ambaye kiukweli alikuwa na mchango mkubwa sana sana. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na ndoto kubwa sana ya kuja kufanya kazi na mama, na ilikuwa imeshatimia, na kuna kazi nafanya sasa hivi na mama alitakiwa awepo, lakini kwa bahati mbaya baada ya kidogo kupata maradhi kwa ikabidi akatolewa. Kwa hiyo nilikuwa nimeona kabisa kwamba ni nafasi sasa na mimi nicheze na mama, ni kwa sababu sawa tunaigiza, lakini tunahitaji kupata baraka za ma legend wakubwa ili tuweze na sisi kupiga hatua kwenda mbali sana. Kwa hiyo tumepoteza kiungo kikubwa sana kwenye tasnia yetu ya filamu. Tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni kiunganishi kwenye acting. Baadhi ya watu ambao wamekaa nao ambao nilikuwa nimewasikia walikuwa wanamzungumzia katika engo pana sana. Ni mama ambaye mwenye upendo, anawapenda watu, anapenda kuunganisha watu. So kiukweli ni pole ya kwetu wote.
Na taarifa ilikufikiaje ya kifo chake?
Taarifa ya kifo chake nilipigiwa simu, lakini nakumbuka jana nilikuwa tulikuwa tutamzungumzia, nilikuwa niko set, tukamzungumzia, tukaambiwa kwa hali ambayo anaendelea. Tukamwambia kheri tu kwamba Mwenyezi Mungu ni, lakini tunampenda, lakini Mwenyezi Mungu naye anampenda. Kwa nimeamka asubuhi nimekutana na message, nimekutana na simu, nikamwambia wife, maana alikuwa kalala, nikamwamsha, nikamwambia mama akatutoka.
Okay, labda umezungumzia swala la ugonjwa hapo.
Pole sana.
Ulisema mlikuwa mmepangwa kwenye nafasi moja kufanya kazi, lakini kwa bahati mbaya kutokana na maradhi hakuwepo. Alikuwa akisumbuliwa na nini kipindi hicho ambacho mlikuwa mkitamani kufanya kazi kwa pamoja?
Mimi kiukweli sijajua. Sijajua kwa sababu mama ni mtu ambaye nilikuwa namkubali sana, lakini si mtu ambaye tulikuwa sana karibu. Kwa ni mtu tu nilikuwa namkubali, kwa sijajua kwamba alikuwa anaumwa nini nini, na siwezi kujua kwa sababu hivyo ni vitu personal, ni vitu vya family, kwamba mimi siwezi kuzungumza kwamba alikuwa anaumwa kitu gani kitu gani. Yeah, it's well.
Sasa.
Umesema kwamba ndoto zako zilikuwa kufanya naye kazi, na kama ulipata nafasi mara ya mwisho kabla ya kifo chake,
Eh? Hapo, okay. Bye.
kama ulipata nafasi mara ya mwisho kuzungumza naye, mazungumzo yalikuwaje? Kama ulikuwa umepanga kitu kufanya, mikakati ilikuwaje?
No, mimi sikupata bahati ya kuzungumza naye. Yaani sijapata bahati ya kuzungumza naye, ila unajua hizi kazi utapokuwa unafanya kazi na mtu fulani lazima utapata taarifa kwamba bwana utafanya kazi na mtu fulani, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa najua ile kwamba kwa nilikuwa nimejipanga kabisa kwamba sasa naenda kutimiza ndoto zangu, nafanya kazi na mama ambaye nilikuwa na wish kwamba kuja kufanya naye, nimepambana kwamba najua kabisa sasa hivi nakuja kufanya kazi na mtu fulani, lakini Mwenyezi Mungu hakupanga hiyo. Yes, kweli. Kwa hiyo nilikuwa ni project kubwa, ni project ambayo binafsi hata mimi ingenisogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na nilikuwa najua kabisa ninafanya na mama, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Ni funzo gani ambayo umejifunza kwa kupitia yeye mama yetu?
Ni kitu gani
Maisha tunapita. Maisha tunapita, hata uwe nani, lazima Mwenyezi Mungu ataichukua nafsi yake. Kulli nafsi zalkatul mauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atapokutaka lazima atakuchukua, lakini kitu kikubwa uache memory ambazo utakuwa ni nzuri. Kama tunaona leo mama watu wanamkimbilia, wanakuja. Kuacha alama nzuri katika maisha ni kitu kizuri. Watu kukuongelea katika jicho chanya ni kitu kizuri sana. Lakini kuna watu leo hii mkuta mtu anafariki, watu hawamuongelee katika mazingira ambayo ni mazuri. Watu wanaongelea mengi mabaya yake, si kuongelea mazuri yake. Ukiangalia watu wengi wanaposti wanaandika neno mama, umeona vizuri, si jambo la kawaida kuitwa mama, si jambo la kawaida, lakini leo hii kila mtu anaipost Rest in peace mama. Kwa hiyo tuishi kwa upendo tu, kwa sababu tunapita. Mtu anapokukosea jaribu kumwambia kwamba umenikosea, alafu yeye akisema kwamba nimekusamehe sawa, kama wewe umemsamehe sawa, maisha mengine yaendelee.
Ni maisha gani ambayo wana wasanii ambao mpo kwenye sanaa na mmekuwa mkimtazama tangia zamani hamjaanza na mkawa mnatamani kuingia kwenye sanaa, mnataka kuyaishi maisha ya marehemu?
Maisha ya ambayo mi nafikiri watu tuyaishi ni kupenda unachokifanya. Simama kwa mimi the way jinsi ambavyo nilivyokuwa naona kazi zake, ni mtu ambaye alikuwa anapenda anachokifanya, alikuwa anatanguliza kipaji chake mbele. Sasa hivi wasanii wengi ambao sisi tunaochipukia ni wachache sana. Mimi nijitoe huko, sipo huko. Watu wengi wanatanguliza kipaji mbele kwa sipokuwa na nidhamu, lakini mama ni mtu ambaye alikuwa anatanguliza nidhamu mbele, alafu kipaji kinafuata. Kwa hiyo katika maisha ukitanguliza kipaji mbele alafu ifuate nidhamu, lazima utafeli. Lakini ukitanguliza nidhamu mbele alafu kije kipaji, basi yani lazima utafaulu. Na hiyo ni historia ambazo nimepata kwa baadhi ya watu ambao waliofanya naye kazi. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa natamani kufanya sana kazi na mama. Yani nilikuwa natamani sana, ilikuwa ni ndoto yangu na nilikuwa naona kabisa inaenda kutimia kwamba naenda kufanya naye kazi, lakini imetokea hivyo, Mwenyezi Mungu kapenda. Kwa hiyo tujifunze yani funzo kubwa ambalo alituachia yeye ni kwamba penda unachokifanya, alafu kifanye kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu acting haiko 100%, lakini kifanye kitu kwa kuwa unakipenda zaidi. Ndio mama ndo alikuwa anafanya hivyo, na tuliona kwamba kila alichokuwa anakifanya alikifanya kwa uweledi mkubwa sana.
Sawa sawa, tuseme pole na msiba.
Shukrani sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.